Simba imeshafanya mambo mengi makubwa yaliyopita, yanayofanyika sasa na mengine yanayoweza kuja. Sisi mliotupa dhamana tupo tayari kupokea maoni ambayo yataipeleka Simba mbele. Lengo letu ni kujenga umoja. Mfano, mtu anasema uwekezaji hauna faida, wakati kabla uwekezaji mapato yalikuwa ni shilingi bilioni 1.6. Mara baada ya uwekezaji yamepanda hadi shilingi bilioni 6.9. Afrika tulikuwa nafasi zaidi ya 80 kwenye ubora na sasa tupo nafasi ya 7. Tunataka ukosoaji wenye tija, alisema hivyo Mangungu. Lakini aliongeza kwa kusema kwamba kama mnakumbuka, mlichanga pesa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja na pesa ile ilitumika kujenga ukuta wa uwanja wa Bunju na pesa zingine zilitumika kuimarisha kambi ya timu. Tujenge Simba imara kwa kizazi cha sasa na cha baadaye. Tuendelee kushirikiana na naamini Mwenyezi Mungu atatutangulia. Mkutano umefunguliwa. Mwenyekiti wa club Murtaza Mangungu aliweza kusema hivyo kwamba pesa mlizochanga mashabiki wa Simba kujenga uwanja ziliweza kutumika kujengea fence. Just drop your comment hapo chini kuhusiana na kauli hii ambayo ameweza kuizungumza Mangungu.